Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena, nyumba nzuri ya kisasa zaidi. Nyumba yetu ina jumla ya vyumba vinne, ambapo chumba kimoja ni master bedroom ambayo inajitegemea yenye kila kitu. Master yetu ina mpaka chumba kwa ajili ya kubadilishia nguo au dressing room kama ambavyo wengine wanaita, na choo chake kikubwa tu cha kutosha. Lakini pia vyumba vyetu single single vitatu ni vyumba vikubwa vyenye nafasi ya kutosha kabisa kabisa kabisa, na nafasi yenye uwezo wa kutosha kukaa hata vitanda vitatu na zaidi kama vitanda vitakuwa ni vidogo vidogo. Lakini pia jengo letu hili kama ambavyo unaona katika ramani yetu, jengo letu hili lina upana wa mita 14.1 na urefu wa mita 13.4. Kwa maana hiyo unaweza kuona ni namna gani jengo letu hili ni slim, yani ni dogo na la kawaida kiasi unaweza kujenga kwenye kiwanja kuanzia upana wa mita 18 na urefu wa mita 18. Jengo letu hili ni zuri na la kisasa kama ambavyo umeweza kuona kwenye picha yetu ya utangulizi pale. Lakini pia naomba nikupitishe uweze kulielewa jengo letu hili kwa undani zaidi. Sebule yetu kama ambavyo unaiona, unapoingia ndani hapo unakutana na sebule. Sebule yetu ni kubwa, yenye nafasi ya kutosha kiasi unaweza ukaweka vitu vingi, vitu vingi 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 vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni. Lakini mbele yake hapo tuna dining. Lakini mbele ya dining tuna jiko. Katikati ya dining na jiko kuna dirisha linalohusianisha sehemu hizo mbili. Nyuma ya wakati tupo jikoni, upande wetu wa kushoto tuna store. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vinawasiliana, kwa maana kwamba connection yake ni kubwa sana. Kunatakiwa kuwa na uhusiano wa karibu sana kati ya mtu anayekuwepo jikoni, anayekuwepo store na anayekuwepo dining na anayekuwepo sebuleni. Kwa hiyo vyote tumevizingatia. Lakini pia unaweza kuona nyumba yetu hii ina vyumba vinne. Chumba kimoja ni master kama ambavyo unakiona hapo mkono wa kulia unapokuwa sebuleni. Unaona kuna chumba ambacho ni master chenye dressing room na choo chake kikubwa tu cha kutosha. Lakini vyumba vyetu vitatu vyote ni single single, lakini vina dressing, vina sehemu kwa ajili ya kuweka kabati letu la nguo kama ambavyo unaweza kuona kwenye mchoro wetu hapo. Nyumba yetu ina choo cha public kama ambavyo unaona hapo. Choo chetu cha public ni kikubwa chenye nafasi ya kutosha kiasi kinaweza kutumika pia hata kama bafu pia, kwa sababu nafasi inatosha. Na nyumba nyingi za kisasa zimekuwa zikidesainiwa kwa namna hiyo ili kuweza kuepuka jengo kuwa kubwa sana, kwa sababu tukitenganisha kuwe na bafu lakini kuwe na choo. Kuna wengine wanapenda hivyo, lakini kuna wengine hawapendi hivyo kwa sababu inaongeza idadi kubwa ya tofali na bati, kwa sababu jengo litakuwa kubwa. Lakini unaweza ukatengeneza ukawa na chumba kimoja chenye choo na bafu ndani yake na bado ikawa vizuri na kikahudumia vizuri kabisa kwenye nyumba yako. Kwa maana hii tumeweza kuidesign choo na bafu vyote vipo katika chumba kimoja. Ukiangalia vyumba vingine vyote single, vyote vipo karibu na choo. Kwa maana hiyo tunaweza kuhusianisha hivi vitu vitatu, vyumba vitatu na choo chake, kwa sababu hawa watu hawana vyoo ndani mwao. Kitu kingine ambacho nataka nizungumzie kwenye ramani hii ni usalama. Karibu kila ramani nimekuwa nikizungumzia usalama katika jengo, usalama katika jengo. Usalama ni nini? Usalama ni pale mtu anapoingia ndani kwako na kuweza kuelewa nyumba yako imekaa vipi. Hiyo inaweza kuhatarisha usalama wa nyumba yako, kwa sababu sio kila anayekuja nyumbani kwako basi ana nia njema. Kupitia hilo pia tumeweza kulitazama hapa, na kama ambavyo unaweza kuona vyumba vyote kwa mtu ambaye ameingia ndani, vyumba vyote hivi ni hidden, ni vimejificha. Sawa, vyumba vyote hivi vimejificha. Kwa mtu atakaye sebuleni ni ngumu kuweza kujua nyumba hii imekaa wapi, nyumba hii imekaa wapi. Lakini pia nyumba yetu ina milango miwili kama ambavyo unaona, tuna mlango wa nyuma na mlango wa mbele. Zifuatazo ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaziona hapo. Tunapatikana Instagram, Facebook na mitandao mingine yote, tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili. Kama ambavyo unaliona, jengo letu ni la kisasa zaidi na ni zuri lenye mvuto kweli kweli, na pia ni jengo lenye kupendeza utapojenga mazingira yoyote yale. Usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii, lakini pia usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Tunatumia Makazi Mpanda. Ukienda YouTube pale ukasearch ukaandika Makazi Mpanda, basi utatupata kirahisi sana sana sana. Jengo letu ni kama mnavyoona, jengo letu ni la kisasa, Ni nzuri, lakini pia material yaliyotumika hapa, kwa maana material yaliyotumika rangi, kila kitu ni material ambayo inapatikana kokote kule, iwe kijijini na hata mjini pia. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe katika channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.